Jambo la tatu ni kwamba Bwana ili aweze kuachilia miujiza juu ya maisha yako. Hakuna miujiza, hakuna namna ya mtu kupokea kitu chake alichokitaka kutoka kwa Bwana pasipo gharama. Miujiza yote unayoiona iliwahi kutendeka, watu walilipa gharama. Watu walilipa gharama. Watu walimtafuta Bwana kwa nguvu. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo sura 5, kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwa mwenye haki, kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa nini? Hakuna matokeo makubwa pasipo bidii kubwa. Hakuna muujiza pasipo kulipa gharama. Cheki, Bartimayo anapitwa na Yesu wakati Yesu ana umati mkubwa wa watu. Bartimayo anapitwa na Yesu, lakini Bartimayo hakubaliani na kwamba japokuwa Yesu amenipita, lakini target yangu ya kukaa kando ya njia nilikuwa namsubiria Yesu ili akipita hapa Yesu nipaza sauti yangu nimwambie leo teso langu. Lakini akampita, akampita kabisa. Yesu akampita. Neno la Bwana nasema ya kwamba wakati Bartimayo ameona kwamba ule umati amesikia, kwa sababu alikuwa ni kipofu, alikuwa anataka kuona, aka sense, akaona ule umati umeshapita na Yesu ameshaondoka na hajamgusa na hajamsikiliza. Bartimayo akukata tamaa, aliendelea kupaza sauti yake akasema, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Na nataka nikwambie kitu cha ajabu, changamoto aliyokutana nayo Bartimayo, ambayo yamkini watu wengi wanakutana nayo. Wakati unataka ufikie kuchukua muujiza wako, kuna vikwazo vinavyozuia usichukue muujiza wako. Moja ya vikwazo ni wale watu waliokuzunguka. Wale watu waliokuzunguka nyumbani kwako, wale watu waliokuzunguka kazini kwako, wale watu waliokuzunguka kanisani. Adui anaweza akawatumia kukukwaza ili uweze kukata tamaa, uache kumuita Bwana, uache kufocus, kuangalia kile ambacho ulikuwa unahitaji kupata kwa Bwana, ukate tu tamaa. Kwani kuna watu wangapi ambao wakati Bwana anataka kuwatendea muujiza wao wakakuazika wakiwa ndani ya kanisa, wakaacha utumishi, wakahama kanisa, wakakata kabisa. Kwani kuna wangapi? Wako watu wengi tu. Kumbe ule msimu ulikuwa ni msimu wao, wamepambana safari ndefu sana, lakini wakati Bwana anataka ajizilisha sasa kuwapa kitu cha kwao, wanakutana kitu cha kuwakwaza. Kitu gani kiliwakwaza, kilimkwaza Bartimayo? Watu wakamwambia, unampigia kelele mwalimu. Hivi unajisikiaje mpendwa wangu? Unajisikiaje ya kwamba wewe unajua ya kwamba kinachokufanya upaze sauti ni kwamba unataka Yesu akuponye upate kuona, alafu unakutana na mwenzako, mpendwa mwenzako, rafiki yako, mume wako, mke wako, mtoto wako, jamaa yako, anakuambia ya kwamba hivi unampigia kelele mwalimu. Anakuambia kwamba huko kanisani bwana kumekuwa kama sijui nini, kila wakati tu kanisani, kila wakati tu kanisani, kila wakati tu kanisani, kila wakati tu unatoa sadaka, kila wakati tu unatoa sadaka. Sasa si tutafilisika ndani. Unakutana na kwazo. Lakini Bartimayo alijua kupambana, kuung'ang'ania muujiza wake mpaka kutokea. Alichokifanya Bartimayo, akaendelea kupaza sauti. Ukijua unachokitafuta, usidili na zile kelele za nje. Endelea kupaza sauti, kwa sababu Bwana anasema kwamba hivi, mawazo anayotuwazia ni mema, kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Anasema nasi tutaenda kumuomba, nasi tutaenda kumtafuta, lakini anasema tutakapomtafuta kwa mioyo yetu yote ataonekana kwetu na atarudisha ndugu zetu, atarudisha vitu vyetu vilivyochukuliwa mateka na adui, lakini sio katika hali ya uwepesi tu, tutakapomtafuta kwa moyo wetu wote. Utakapomtafuta Bwana kwa moyo wako wote, utakapolipa gharama zaidi. Na ndio maana katika kile kitu ambacho wewe unakijua katika Bwana, usianze kuhitaji kukompea. Usihitaji kuanza kukompea na mwingine. Usianze kusema mbona mimi nafanya hivi lakini watu wafanye. Kama Bwana amekuweka kwenye madhabahu, Na amekupa nguvu na uelewa kuhusu kutoa. Usianze kulalamika kwa kadri unavyotoa kwamba mbona watu hawatoi na mimi tu natoa hapa. Unakosea. Kwa sababu unachotakiwa wewe ni kuendelea kutoa, kwa sababu unajua unapotoa unapata faida gani kwenye kutoa. Unapolalamika ya kwamba ni wewe tu ulitoa jana na kesho ni wewe na kesho kutwa ni wewe, unakuwa kama vile hauelewi unachokifanya kwa Bwana. Kama unaelewa siri ya kubarikiwa ni kutoa, unatakiwa utoe, usiangalie zile kelele na usiangalie wale watu wengine wanasemaje. Wale watu wengine hawaelewi. Unatakiwa wewe kuendelea mbele na unahitaji kuwaombea waweze kuelewa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo hakuna muujiza ambao uliwahi kupatikana pasipo kulipa gharama. Wale watu wakakuta Yesu amejaa kwenye chumba fulani, umati wa watu umejaa. Yesu anatoa huduma na kile chumba kilikuwa kimejaa na watu wamembeba ndugu yao amepooza. Walichofanya wakuahirisha, kwa sababu kwenye chumba kile Yesu alikuwa watu wamejaa, hakuna nafasi. Walichokifanya wao wakasema hapana, hapana. Wakatoboa dari. Ona walivyolipa gharama, walivyokuwa serious ya watu. Wakatoboa dari, wakamdondosha. Wakamdondosha. Sasa hiyo ni imani ya kiasi gani? Walichokuwa wanalinda pale ni kwamba sisi hata kama Yesu ana watu wengi na hapa hakuna nafasi, tutalipa gharama. Tumechoka na hili teso. Tumechoka na hili teso. Tunataka twende hatua nyingine ya baraka. Tunataka twende kwenye nguvu nyingine yenye baraka kubwa. Tutakachofanya ni hiki. Tutamdumbukiza huyu ndugu yetu hapa. Walipofanya hivyo, kitu gani kilitokea? Walipofanya hivyo, kilichotokea ni kwamba ndugu yao alipona. Niseme habari, niseme nini tena kwa habari za mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12? Yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 akakuta umati wa watu, lakini alilipa gharama, akajipenyeza katikati ya umati wa watu, akasema nitagusa pindo la vazi la Yesu ili niweze kupokea uponyaji, ili niweze kupokea uponyaji, ili niweze kupokea uponyaji. Lakini jambo la mwisho ni sacrifice, sadaka. Kulipa gharama ni pamoja na kujisacrifice, ni pamoja na kulipa gharama katika utoaji wa sadaka. Tukizungumza hivi watu wengi wanashangaga sana. Ndio maana kwa nini shetani amewafunga watu kwenye eneo la utoaji? Kwa sababu anajua hakuna siri ya kupokea pasipo sadaka. Usitake kuvuta vitu kutoka kwa Bwana kwa maombi peke yake. Tengeneza mazingira. Biblia inasema Sauli alikuwa anatafuta punda wa baba yake. Ametafuta, akatafuta, akawakosa. Alichokifanya, akaambiwa katika mji kuna mtu wa Mungu aitwaye Samueli. Ni mtu mmoja mzuri sana na ana neema ya Mungu. Twaweza kwenda, mkaweza kwenda kumwambia habari. Akaenda, na wakati wanaenda akashauriana na wale watu waliokuwa nao, akasema tunaenda mbele ya mtumishi wa Bwana na lengo ni kwenda kupeleka hitaji letu la kwamba tumetafuta punda wa baba yetu hatujawapata muda wote, na tunataka majibu kwa Mungu kupitia huyu mtumishi wake. Tufanye nini? Kanuni inasema tuna nini mkononi? Akauliza tuna nini? Akaambia mimi nina shekeli kadhaa. Wakafika wakaandaa sadaka. Na unajua katika ulimwengu wa roho Bwana anaweza akianza kuona umefuata hizi taratibu nilizokuambia, hata kabla mtumishi wa Bwana hujamfikia, Bwana anakuwa anamuandaa kwa ajili ya kukupatia majibu. Walipofika pale, mtumishi wa Mungu akasema, nina habari zenu. Habari zenu ni kwamba 1 2 3. Na kuanzia sasa punda mnayemtafuta ameshapatikana, yuko sehemu fulani. Na wewe mwenyewe utakapotoka hapa Sauli, utakutana na watu. Utakutana na watu wanatabiri. Na wewe Roho wa Bwana ataingia ndani yako, na wewe utageuza, utakuwa mtu mwingine, kwa sababu kusudi la Bwana liko ndani yako. Ulikuja kwa ajili ya kuhitaji Kupata majibu ya kumpata punda. Lakini ndani ya hiyo safari Bwana ameniambia kuna kitu anataka kizalishe ndani yako.